Shetta unaniangusha.
Agenda ni agenda ni listen, hii ni agenda ya iko very serious, tusichukulie masiara, si ndio? Ni agenda ambayo tunataka kuleta Bongo Flava kwenye ramani kweli, umeelewa? Na hii ni wasanii wote ambao wameimba amapiano.
Sawa, Shetta, amapiano inakukera masikioni kwako?
No, ni mziki ambao mimi siwezi kuufanya, lakini si yani like siwezi kuufanya kwa kuimba, lakini naweza nikausikiliza. Sio kitu ambacho nachukia. Umeelewa? Nasikiza mziki mimi nasikiza hadi taarabu, umeelewa? Naweza kuimba taarabu, eh?
Imba, imba taarabu hapa.
Ulitaka nifedheheke kusudi lako ucheke.
Kidole eka hivi sasa, sheria.
Awe.
Sawa, Shetta, wewe unaipinga mapiano ni ya South Africa na kwenye moja ya post yako ulisema ulikuwa South Africa hujasikia mziki wa mapiano wa kibongo ukichezwa kule. Umerekodi ama umeshoot video South Africa. Kwa maana kwamba target ni video yako hiyo kwenye viwango vya kuchezwa huko huko. Vipi, ukuona location Bongo ama imekuwaje?
Maudhui ya huu wimbo nilichokuwa nakitaka ni posh video. Posh video manake a lot of girls ambao hapa tunao, which is okay, lakini mansion, magari na mazingira mazuri ambayo hapa ukitaka kuyapata leo, say leo hii ukachukue ukamwambie let's say Mo Dewji au Galib, naomba nishuti kwenye nyumba yako, akupishe kwa kumlipa labda dola 1000 au 1500, nani atakubali?
Fedhea, kwanza ni fedhea.
Lakini kule unajua ukiongea na agency, mtu mwenye nyumba anatoka bonge la jumba kama hii tuloshuti umenipata, mtu anatoka anakupisha na unamlipa dola 1000 1500 ili uweze kushoot. Umeelewa? Wasichana wazuri ambao hapa tuna ma agents yana wasichana wazuri, lakini ukitaka warembo wa design kama ile hapa unaweza ukaletewa mmoja mpaka milioni 1, 800,000 hivyo na vitu kama hivyo. Kule ukienda unakuta agency imejipanga dola 200 200, umeelewa? Ukitia pale watu wanakuja. Kwa hiyo ni ile access very easy kufanya vitu. Kwa hiyo kwa video ile kama tunaweza kutumia dola 10,000 kufanya kule, maana yake hapo utaitumia
50,000, 20,000 kabla.
sasa nani anaweza? Kwa hiyo ni sio kwa sababu hatuwezi, kuna access ya vitu kupatikana South Africa, it's very easy. Yeah.
Sawa, unapinga mapiano kwa sababu ya wanaoimba, ila wanaosikiliza ama kucheza ambao ni audience yako wenyewe wana uhitaji sana, na ma DJ ndo wanapojivunia hapo kwamba tukicheza mapiano.
No, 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 no. No, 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 no. Wewe ulikuwepo wakati Gardner anaongea?
Yeah, nimemsikia of course. Yeah.
Umemsikiza kwamba mimi simpangii wala sipingi mtu yoyote aimbe, but isifike wakati tunapoteza mziki wa Bongo Flava kutokana na culture zingine, maanake tuna promote vitu vingine. Ndio maana nikasema na hii hapa tumeanza kwa ma DJ, tunaanza kwa hizi media in general, tuna wasanii pia, ifike time basi at least kuwepo kuna ile maudhui ya Bongo Flava. Ndio ilikuwa ajenda yangu, na
Maanake
Na itakuwa ni kampeni na maana endelevu baada hata wimbo kutoka wote endelee nayo.
isichukulie hii ni kampeni endelevu. Mimi hata nisipoimba tena ni kampeni endelevu. Kama ataendelea kuendelea, mimi nitasimama na msimamo wangu kwamba jamani, hebu let's
na uko tayari kutia hela, mimi niichore kampeni kabisa mikoa kama 10.
asubuhi asubuhi
Sawa.
Okay, lakini Shetta, kuna baadhi ya wasanii baada ya kutangaza hiyo kwamba umekuja na hiyo kampeni kwamba muziki wa mapiano umefika mwisho.
natia hela asubuhi.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuja kukuattack sana wakidai kwamba
Sasa na watu waliokuwa wataki na wasanii wale usiwajibu.
nisikilize, kwamba Shetta wewe uendelee na mambo ya siasa na muziki umekupa mkono, udili na mambo ya wanawake.
Wasanii gani? Sasa utakuza Lukamba naye msanii.
Labda pengine baada ya hizi kauli za hawa baadhi ya wasanii wamezungumza, take yako ni nini?
Tajishusha swali ukijibu wewe. Sio msanii yule. Sasa wewe mtu mpiga picha ni msanii.
Lakini Baba Levo sio msanii?
Achana wajibu wasanii. Huyu vitu vingine sio kwa sababu ni msanii. Msanii mlopokaje? Kuna vitu sio vya kujibu. Wewe hadhi yako ni corporate bwana. Sio hivyo vitu vingine sio vya kujibu, msimharibie.
Labda mimi nizungumze kitu kimoja.
Zungumzia kuhusu swala lako, usiwajibu au unapata credit.
Ni kitu kimoja, ni kitu kimoja ambacho mimi na nani.
Sawa.
Ajenda ni hii, sijamwataki mtu.
Moja. Kabisa. Kwa hiyo hawezi kujibu.
Mimi nimetaki game ilivyo na inavyoendelea. Kwa hiyo chochote ambacho mnaniuliza ndugu waandishi wa habari ni kwamba msinieke kwenye jambo la mtu mmoja mmoja.
Perfect. Sio kwenye jambo la mtu, hadhi yake.
Umeelewa? I don't mind kunitaja kwa sababu unavyozungumzia let's say chuki, mimi sina chuki Captain Mwijaku, mimi sina chuki na mtu kwa sababu alhamdulillah mimi sio tajiri lakini nimejipata kama wimbo unavyo nani.
Wewe roho yako safi kabisa, safi. Una riski.
Yani sina sababu ya kuanza kumchukia mtu yoyote this time around. I'm good, I'm very comfortable with my life, eh? Yani sina chuki na mtu yoyote. Kwa hiyo nilichosema nimesema kwa niaba ya industry, yani kwamba jamani, ilipofika hebu tuimbeni Bongo Flava.
Ila wao wana chuki na wewe, si ndio?
Umeelewa?
Asa wanataka kutoka kupitia wewe.
I don't mind. Sasa hapo wewe watafute waje wajibu.
Watafute waulize, wanataka kutoka kupitia yeye.
Hapo kwenye kesi.
Na wewe usiwatoe watu.
Sawa Mwijaku, mwache hapo hapo kwenye kesi ya kutokuwa na chuki. Kwanza tumefurahi kusikia hivyo na hili nzuri kwa mashabiki zako.
Diamond kupitia kwa Baba Levo ametueleza kwamba sasa hivi yani anapatana na watu, na hata ukimwangalia tayari tunaona kuna watu wamerudi kwenye ile cycle, watu wa zamani. Wewe ni mmoja wa watu wa zamani ambao walikuwa ni marafiki sana wa Diamond kwa wale wanaofuatilia. Ommy Dimpoz tumemwona karudi, na wengine tunasikia watarudi kwa mujibu wa Baba Levo. Wewe vipi? Hatuja kuona karibu na Diamond
To clear the air. Juzi nilikuwa kwenye party, Diamond alinialika, si ndio?
Okay.
Na picha zilienda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina tatizo na Diamond.
Ila usitumike.
Umenielewa? Sina tatizo na Diamond, sina tatizo na mtu yote kwenye mziki huu.
Ushajipata.
Umenielewa? Yaani sina tatizo. Na ndio maana unakuta nilienda kwenye party ya Alikiba, nimeenda kwenye party ya Diamond, naenda kwenye party ya mtu hata leo video ukifanya nani nakuja kwenye party yako.
Pati yake umehudhuria umeondoka. Achana naye.
Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu.
Ana pati gani?
Na hii isichukuliwe, don't take it personal. Yaani isije ikatengenezewa mazingira kama ni kitu cha na mtarget mtu.
Una pati gani?
Na target Bongo Flava.
Bongo Flava. Na ile
Sasa niwekeje sema mic? Watu wanamuona.
wewe mwandishi online
Watu wanataka kukusikia sasa hivi platform, si ndio? Umepata nafasi ya kufanya kazi na Shetta, na sio nafasi ya kufanya kazi na Shetta, ni muda ambao Shetta anafanya comeback ya muziki wake, si ndio?
Yeah.
Unaweza kueleza vipi hii opportunity ambayo umeipata?
Kwanza kabisa kwangu mimi ni nafasi, unajua, kwa sababu Shetta ni msanii ambaye anaanza kufanya kazi, anaanza kutoa kazi, namuona tu kwenye ma TV. Kwa hiyo leo kupata nafasi ya kushiriki kwenye project yake kwangu pia ni nafasi. Na yeye kama yeye kampeni yake ya kutokomeza au ya kuizima mapiano ni sawa, kwa sababu ukiangalia hata mimi pia mi sio kwamba sijawahi kufanya piano au sifanyi piano au sipendi piano. Mimi pia ni mpenzi, yani mimi ni mtu ambaye anasikiliza kila msanii ambaye anafanya muziki, iwe mapiano iwe muziki wowote unaosikiliza, ushaelewa. Kwa mimi hobi yangu mimi napenda sana Bongo Flava actually. That's why unaona kwanza nimeachia kazi zangu mapiano zimekuja, lakini still nipo kwenye Bongo Flava kwa sababu naamini kuna mashabiki zangu ambao bado hawajanisikia vizuri kupitia huu muziki wa Bongo Flava. That's why nakoma nao, lakini mapiano ni biashara kama biashara nyingine, so unaelewa. Kwa hiyo ambaye anaona kwake ina income anafanya. Ambaye Yeah.
Okay, sawa. Naomba unieleweshe kidogo.
Yeah.
Platform iko chini ya Bad Nation au iko chini ya Abbah Music?
Yeah, platform iko chini ya Abbah Music.
Abbah Music.
Yeah.
Hii combination kuna moja ama nyingine inakujenga au inakutia kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu Abbah Music ipo kwenye collaboration nzuri sana kikazi na Bad Nation, na tunaona project nyingi kwa sasa, investment kubwa ambayo imefanyika kwenye upande wa wasanii wa Bad Nation.
Yeah. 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 Na Bad Nation. Yeah. Yeah. Bad Nation.
Tena wengine sio wasanii, wamepewa opportunity na wameenda mjini kweli.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Nataka nifahamu kwako inakuwa kwenye position gani kuona kwamba uko chini ya lebo ambayo inajihusianisha na lebo nyingine ya msanii wake ambao wanapush project zao kwa ukubwa zaidi, pengine hata tofauti na project zako.
Yeah. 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 Kwa mimi kweli sijaliona hilo. Ninachoangalia
Wewe uone kwamba jinsi ambavyo Bad Nation inavyoshirikiana na Abbah Music kupush kazi zao, investment na kitu tunachokiona ni sawa na jinsi ambavyo kazi zako zinapushiwa.
yeah.
Uone kwamba unawekwa kwenye competition ambayo pengine inaweza kuslow watu kukusikiliza?
Okay. Kwanza niliweke sawa hilo, unajua eh? Abbah Music na Bad Nation hazina competition kwa platform.
Sio competition wana
Yaani kwa platform sasa, si unaelewa? Sio kwamba kupitia lebo na lebo, kwa platform kwa sababu Bad Nation yupo Marioo, wapo akina Chino, akina Papi, si unaelewa? Kasolo Jaiva hayupo Bad Nation.
haikuwa
Yeye yuko nje kabisa.
Abbah Music, eh?
Hayupo hata Abbah Music. Si unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea hapo Bad Nation na Abbah Music, Abbah Music labda ana submit bwana hii ngoma sawa itoke. Lakini kila kitu ni wao wenyewe. Na sisi Abbah Music pia tunajipambania kwa nafasi yetu. Kwa hiyo hapo hakuna vitu ambavyo vinahusika kabisa.
Lakini mwisho wa siku hii ni biashara.
Yeah.
Abbah ni moja kati ya management ya Bad Nation, hilo liko wazi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe uko chini ya Abbah Music, yeye anaangalia profit kwenye biashara yake, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Ehe, sasa kama anaangalia profit kwenye biashara yake, najua siku zote kwenye faida ndio mtu anakuwa anawekeza sana muda mwingi sana hapo, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nilichotaka nifahamu tu, wewe unajiposition wapi kuhakikisha kwamba pamoja na uwepo wa competition kubwa, Marioo kakutangulia kwenye game na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwamba mimi niwe safe wakati Marioo anaendelea kusave Bad Nation na mimi Abbah Music nipate priority the same ambao wanapata wasanii wa Bad Nation.
Yeah. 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 Nadhani ni ufanyaji kazi tu. Hakuna kitu kingine. Kazi ndo zitaongea na ndo zitanifanya mimi niweze kusogea na kupata nafasi hiyo ya ukubwa. Si unaelewa? Naamini Marioo ni muda wake, anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata mimi ambavyo nitachia kazi leo na Toto Badi atakavyoachia kazi leo, mapokezi yatakuwa mawili tofauti kwa sababu platform ni new kid ambaye anakuwa, watu wanataka kumpa sikio zaidi wamfahamu platform. Lakini Marioo tayari ashafanya vitu vingi, unajua. Mimi hata nikilala tu saizi Naweza nikaingia nikamcheki Marioo katoa ngoma faster. Yani mtu unaamka, hata mtu ambaye yupo kijijini anaweza kaingia akasearch Marioo katoa ngoma, okay, nasikiliza. Different na mimi. Mimi ngoma zangu zinaenda taratibu. So unaelewa, mpaka zije take over. Kwa hiyo Marioo anafanya vizuri kwa nafasi yake na mimi pia nafanya vizuri kwa nafasi yangu. Na hakuna kitu kizuri kinamata kama time.
Sawa, platform usiku wa stukizi pale nilikutana nawe nikakuuliza, ukasema, nikakuuliza kuhusiana na muziki wa mapiano.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukafanya mapiano, ukasema huo ni muziki na unaweza ukafanya.
Yeah.
Pengine kutokana na hichi ambacho amekiandika Shetta na wewe kufanya naye kazi, wazo hilo limekufa kwako au bado utaendelea kutamani kufanya muziki wa mapiano?
Yeah. Yeah. Unajua kila mtu ana mawazo yake. So unaelewa, mimi siwezi nikaishi kwenye mawazo ya Shetta, wala Shetta hawezi akaishi kwenye mawazo yangu. Ana kile ambacho anakiamini, ana misimamo yake, lakini hata mimi pia nina kile ambacho nakiamini na misimamo yangu. Mimi ni mpenzi kabisa wa Bongo Flava pia, lakini kwenye swala la biashara nipo kwenye management. Siwezi kukomaa, mimi nakomaa na Bongo Flava, Bongo Flava, wakati management wananiambia bwana, sisi tunataka biashara hii, tunataka bidhaa hii ndio tuingize sokoni. Kwa hiyo ikifika time ya biashara utafuata biashara, ikifika time ya mapenzi utafuata mapenzi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Shukrani pia bwana.
Poa poa.
Kama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.